بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، فيقول الإمام العالم أبو حامد محمد الغزالي الطوسي النيسابوري الشافعي رحمه الله تعالى في كتابه إحياء علوم الدين، قال رحمه الله: الصبي أمانة عند والديه، وقلبه الطاهر جوهرة نفيسة خالية عن كل نقش وصورة، وهو قابل لكل نقش ومائل إلى كل ما يمال إليه، فإن عود الخير، يعني هذا الصبي، فإن عود الخير نشأ عليه وسعد في الدنيا والآخرة أبواه، وإن عود الشر وأهمل إهمال البهائم شقي وهلك، وكان الوزر في رقبة القيم عليه. وكما أن البدن في الابتداء لا يخلق كاملا، وإنما يكمل ويقوى بالغذاء، فكذلك النفس تخلق ناقصة قابلة للكمال، وإنما تكمل بالتربية وتهذيب الأخلاق والتغذية بالعلم. إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Ndugu zangu Waislamu, kama mnakumbuka, tunaendelea na mazungumzo yetu biidhnillahi alkarim, ambayo tulianza mazungumzo haya katika Ijumaa iliyopita, tukikumbushana na kuzinduana na tukupiana mafunzo na miongozo mbalimbali kuhusiana na ni'matul auladi ala al-aba wa wajibuhum fi tarbiyatihim, tukizungumzia neema ya watoto juu ya wazazi na wajibu wa wazazi katika kuwalea watoto hawa. Tumetanguliza maneno tuliyoyatanguliza katika khutba iliyopita, tukionyesha athari zinazopatikana kwa watoto wetu ikiwa tutazembea katika kuwalea, au ikawa yale majukumu yetu ya ulezi hatuyasimamii ipasavyo, tunalegalega na pengine tukawakabidhi watoto wetu watu ambao hawastahiki kimaadili na kidini kwamba ndio wawe walezi wa watoto wetu. Tumeyazungumza hayo, lakini katika ambalo tulilizungumza katika mazungumzo yaliyotangulia na leo mazungumzo yetu yataunganisha kutokea hapo, ni kwamba tuliona kwamba innal abnaa amanatun wa mas'uliyya, hakika watoto hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa bure kabisa kwa fadhila yake, watoto hawa ni amana, watoto ni jukumu, ni dhamana umepewa, bali ni masulia, ni jambo ambalo litakuja kuwa na maswali juu yako, ni dhima hiyo umebebeshwa. Tukaisoma hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma inda al-Imam al-Bukhari, aliposema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kisha akatajwa mlezi hapo, warrajulu ra'in ala ahli baitihi wa huwa mas'ulun anhum. Hadithi hii imeyatoa majukumu kwa wazazi na walezi juu ya watoto, na kwamba wao ndio wasimamizi wachungi kwa watoto hawa, na watakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala yaum al-qiyama juu ya usimamizi wao, ni kwa namna gani waliwasimamia watoto kuwaongoza katika misingi ya dini ya Allah. Ikiwa walitimiza wajibu wao katika hilo, basi watakuwa minan najin, watakuwa ni katika wale ambao wameokoka. Lakini kama wamezembea, hawakusimamia wajibu wao, watoto wakaharibika, wakaipoteza iman na akhlaq, afahamu mzazi yoyote atakuwa na jambo la kujibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kisimamo hicho ni kizito, tusisubiri yatufike, tunayo fursa ya kubadilika maadamu tuko hai, tukasimamia majukumu ya watoto wetu ili tusije kujuta mbele ya Allah katika wakati ambao majuto Waswahili wanaita ni mjukuu, hayana maana yoyote. Al-Imamu Abu Hamid Muhammad al-Ghazali At-Tusi An-Naisaburi rahimahullah, mwana wa chuoni aliyefariki mwaka 505 Hijiria, kwenye kitabu chake mashuhuri sana kinaitwa Ihya'u Ulumiddin. Ukisoma kitabu hiki katika juzuu ya 4 sahifa ya 106, anasema rahimahullahu ta'ala maneno mazuri sana kuhusiana na malezi ya watoto. Qala as-sabiyu amanatun inda walidayhi, anasema rahimahullah, mtoto ni amana mbele ya wazazi wake wawili, baba na mama, na wale ambao wanasimamia nafasi hii katika walezi na wazazi wengine. Asema wa qalbuhu at-tahir, na moyo wake huyu mtoto ambao uko tahara, uko safi, asema jauharatun nafisa, ni jiwe la thamani, ni kama vile madini, ni jiwe la thamani kabisa moyo wa mtoto. Khaliyatun an kulli nakshin wa suratin, bali ni jiwe ambalo limejitenga na kila nakshi na kila mapambo na kutengenezewa umbile. Yani kwa wale mabroka wenye kujua kazi za madini, Ni jiwe ambalo hata halijasotiwa bado, liko vile vile kwenye uhalisia wake, halijatiwa marembo wala halijatengenezewa umbile. Anasema khaliyatun, hilo jiwe la thamani, hilo dini la thamani limekosekana au limekosa mapambo na umbile, bado liko katika uhalisia. Kisha anasema wa huwa qabilun likulli naqshin wa mailun, nalo hilo jiwe la thamani ni mfano wa moyo wa mtoto huo, nalo hilo jiwe la thamani ni lenye kukubali kila urembo. Jiwe likiwa katika uhalisia, unaweza ukaweka nakshi unavyotaka wewe, utengeneze umbile la mraba sawa, ukalitengeneza sambusa pembe tatu linakubali, mshoroba utakavyo, ukaweka nakshi hii nakshi ile, jiwe linakubali, kwa sababu bado halijatiwa mkono wa watu wengine. Ni jiwe ambalo linakubali kila pambo. Wa mailun ila kulli ma yumalu ilayhi, na ni lenye kumili katika kila ambacho watu humili kukiendea kitu hicho. Al-Imamu rahimahullahu ta'ala ameutolea mfano moyo wa mtoto ni kama dini la thamani ambalo bado halijatiwa nakshi, linakubali dini kama hilo, kila urembo, kila pambo linakubali na litamili kwenye kila ambacho vitu humili kuendea huko, utafanya utakavyo kwenye jiwe hilo. Basi mfano huu ndiyo mfano wa moyo wa mtoto. Mtoto wako katika ule utoto yuko safi moyo wake, anakubali kupelekwa na kutengenezwa unavyotaka wewe mzazi. Sasa wewe angalia ufundi wako katika hili jiwe la thamani, moyo wa mtoto. Ufundi wako unatengeneza nini? Kitu gani unakijenga kwa huyu mtoto? Akaendelea rahimahullahu ta'ala, fa in uwida alkhairu, ikiwa huyu mtoto huyu atazoeshwa kheri, fa in uwida alkhairu, ikiwa atazoeshwa kheri huyu mtoto, nashaa alaihi, atakulia juu ya kheri hiyo. Si hayo tu, wasaida fi dunya wal akhirati abawahu, na watapata utukufu katika hii dunia na huko akhira wazazi wake wawili, kwa sababu ya kheri za mtoto wao. Wa in uwida asharru, na ikiwa mtoto atazoeshwa shari, atalelewa katika makuzi mabaya. Wa umila ihmal albahaim, na akaterekezwa akaachwa kama vile ambavyo wanaterekezwa wanyama, akaterekezwa uterekezaji wa wanyama bila mchungi. Mtoto kama huyu, shaka anasema shaqiya wa halak, atakuwa muovu huyu mtoto na ataangamia. Wa kana alwizru fi raqabati alqayyim alayhi, na yatakuwa madhambi yako juu ya shingo ya yule msimamizi juu ya mtoto huyu. Mtoto huyu anapokuwa muovu akaangamia, fahamu kwamba dhima iko juu ya mlezi, juu ya mzazi, juu ya msimamizi. Ndivyo anavyosema Al-Allamatu Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Anasema akiongeza maneno makubwa kabisa, wa kama anna albadana fi libtidai la yukhlaqu kamilan, na kama vile ambavyo mwili katika mwanzo wa kuumbwa kwake hauumbwi ukiwa ni kamili. Ni kweli, hata mtoto anapozaliwa anakuwa dhaifu sana, kila kitu chake dhaifu, ngozi yake dhaifu, nyama zake dhaifu, mifupa yake dhaifu, uoni wake dhaifu, kula kwake mdhaifu. Huo ndio mwili. Mwili unapoumbwa pale mwanzo hauumbwi ukiwa umekamilika. Wa innama yakmulu wa yaqwa bilghidhai, na kwa hakika si vinginevyo unakamilika huu mwili na unapata nguvu mwili wa mtoto kwa sababu ya lishe. Kila anavyokula mtoto, anavyonyonya na anavyokuwa, ndivyo anavyozidi kukomaa na kuimarika katika mwili wake.
Ule uteketeke ule unakaza. Anasema rahimahullahu ta'ala, basi fakadhalik an-nafsu, basi ni kama hivyo nafsi, zikiwemo nafsi za watoto, hali ni kama hivyo kwenye nafsi. Tukhlaqu naqisatan, nafsi inaumbwa hali ya kuwa ni yenye upungufu, qabilatan lilkamal, na hali ya kuwa ni yenye kukubali ukamilifu. Nafsi inaumbwa dhaifu, lakini inakubali kutimizwa na kukamilishwa ule udhaifu wake. Sasa nafsi inatimizwa na kukomazwa kwa kitu gani? Anasema wa innama takmulu bitarbiya, na kwa hakika si vinginevyo inakamilika hiyo nafsi kwa malezi, wa tahdhibi al-akhlaqi, na kwa kuzipamba tabia, wa taghdhiyati bililm, na kwa kuilisha hiyo nafsi ilmu. Adhim hadha al-kalam wallah, yuktabu bima'i dhahab. Maneno makubwa haya ameyazungumza Imamu Abu Hamid kwa mtu ambaye anazingatiwa. Maneno haya yanastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Kwa sisi wazazi na walezi, anazungumzia dhima walionayo wazazi kwa watoto wao na fursa iliyopo kwenye kuwalea watoto. Watoto wana moyo ambao haujatiwa vitu wanapokuwa wadogo. Wewe ndio unapandikiza hivyo vitu unavyovitaka wewe. Ukipandikiza kheri katika moyo wa mtoto, atakuwa mtu wa kheri, na hiyo ni kheri kwake mtoto huyo na wewe. Lakini ukizembea au ukapandikiza shari, ikawa ni mzazi muovu usiyejali dini wala kuchunga, mtoto huyo atakuwa muovu, na wewe utabeba dhima, masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na anatueleza hapa, mtoto analelewa kitaratibu taratibu. Malezi ni jambo la kimaisha, utamlea pole pole kwa kadri ya maarifa yake, umri wake, afya yake, mazingira yake. Anapewa miongozo na elimu taratibu kwa vile anavyokuwa, kwa kutanguliza vitu muhimu kisha vyenye kufuatia hapo. Ayuha nasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanawachuoni wanatuambia, qala ahlul ilmi inna min a'zami maftaradahu Allahu alaina tijaha ni'mati dhurriya. Fahamuni kwamba hakika miongoni mwa jambo kubwa zaidi ambalo Allah amelifaradhisha juu yetu sisi wazazi na walezi, kuwaelekea au kuielekea neema ya kizazi, neema ya watoto, an naquma ala amri tarbiyatihim. Wanasema ulama, ni sisi kusimama juu ya jambo la malezi yao, wa taahudihim bima yuslihu lahum umura dunyahum wa akhiratihim, na sisi kuwaendekeza watoto, kuwafuatilia watoto kwa yale mambo ambayo yatawatengenezea wao mambo ya dunia yao na mambo ya akhira yao. Watoto tuwakuze kimaadili na kiakhlaq na kwa ujuzi na maarifa katika dini yao, wajitambue, wajue misingi ya Uislamu wao, na katika dunia yao wasiwe wajinga, wafundishwe elimu sahihi ambazo hazipingani na mafundisho ya Uislamu katika mambo ya kilimwengu. Tuwalee watoto hawa katika malezi ambayo yatawafanya wafanikiwe katika maisha yao ya dunia na akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, sisi tunazungumzia tarbia na malezi ya watoto tukijua kwamba ni dhima kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi. Tunazungumza haya tukihofia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an, ikiwa sisi tutazembea malezi ya watoto wetu. Mfano katika mafundisho ya Allah ndani ya Qur'an, aya ambayo inatisha kabisa kwa mzazi yoyote mwenye uchungu na watoto wake, Mlezi yoyote mwenye kujali familia yake anapoisoma aya hii kuna jambo analipata. Lazima uwe na tafakuri kubwa sana juu ya haya ambayo Allah ametahadharisha. Aya hiyo mwaijua ni aya 6 katika suratu At-Tahrim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini. Allah ametuita kwa jina la imani. Qu anfusakum wa ahlikum nara, zikingeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu. Al-ahl, wanaingia watoto na wanaingia wake na wale wote ambao wako chini ya usimamizi wetu. Zikingeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na nafsi za watu wenu na moto. Allah subhanahu wa ta'ala alipouzungumza huu moto akataja wasifu wake wenye kutisha kwa kusema waquduha an-nas wal hijara, mawakiwa yake huo moto huo. Usidhani moto wa kuni huu, moto wa mkaa huu, usipeleke huko akili zako. Ni naru jahannam, huu ni moto wa jahannam. Allah anauzungumzia hapa, waquduha an-nas wal hijara, mawakiwa yake huo moto ni watu na mawe. Watu na mawe ndiyo kuni za moto huo, moto mkali kabisa. Si hayo tu, alaiha malaikatun, juu yake huo moto wako malaika azabania, malaika walinzi na wasimamizi wa motoni, malaika ambao hawana simile, wakali kweli kweli, wakatili. Allah anazungumza anasema ghiladhun, ni wasusuavu hao malaika, shidadun, wakali kwa wale wote ambao wamehukumiwa moto, hawana mzaha hao malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. La yaasuna Allah ma amarahum, hawa muasi Allah hao malaika kile ambacho wamewaamrisha, wayafaluna ma yu'marun, na wanakifanya kile ambacho wameamriwa. Ayuha nnasu ibadallah, ewe ndugu yangu Muislamu, ndugu mzazi na mlezi, hebu itafakari aya hii. Allah anatuita sisi kwa jina la iman, akituambia tuzikinge nafsi zetu na moto. Hakuishia hapo, na nafsi za watu wetu. Kisha akazungumza sifa kali kali za kutisha za huo moto, kwa sababu hapa Allah anazungumza na wazazi, anazungumza na walezi ambao nyoyo zao zina huruma na watoto wao. Billahi alaik, hebu niambie ndugu yangu Muislamu, la qaddar Allah, Allah silikadirie hili, wewe mzazi umefanikiwa kwenye dini yako, Allah amekuhukumia janna, unaingia peponi. Alafu wakati waingia peponi unawaona watoto wako, watoto wako hawa ulionao ambao unawapenda, unawatunza kwa ghali na thamani, uko tayari ukose wewe wapate watoto wako, unawapa ulinzi wa kila aina, unaingia janna, unawaona watoto wako wanaingia nar, unamuona mwanao firstborn wangu yule anaingia motoni, binti yangu yule, kitinda mimba wangu yule maskini, mtoto wangu wa mwisho yule anaingia nar. Billahi alaik, mzazi mwenye watoto, mwenye uchungu wa mwana, hebu niambie utakuwa na hali gani wewe? Ndio Allah anatahadharisha, wa ahlikum nara, muwatunge na watoto wenu na moto. Waquduha an-nasu wal hijara, huo moto mawakio yake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun, juu ya moto huo pana malaika, ghiladhun shidadun, wakali wasusuwavu moto huu.
Ikiwa leo tunaumia na majanga ya kawaida tu ya kilimwengu ambayo yanawakuta watoto wetu, tizama mzazi anavyoumia. Pata habari mbaya tu ya mwanao, labda kijana kaumwa ghafla, angalia sononeko na moyo unavyokuuma. Au kapata ajali, la samaha Allah, waambiwa kijana wako amegongwa hapa, njoo haraka. Au nyumba imeungua moto, watoto wako ndani, baadhi yao wameanza kuungua. Haya majanga haya yakitokea unakuwaje? Baadhi ya watu hushindwa kuvumilia. Mtu anapatwa na tumbo la kuharisha ghafla. Pana watu wanapata pressure, mtu anapata sukari, kuna wengine wanaanguka, anaenda kuwekewa drip, wengine wanakufa kwa sababu ya mahaba ya watoto. Haya ni mambo ya kidunia. Fama baluka bil akhirah, waonaje jambo la akhira? Unawaona watoto wako wanaingia motoni mbele ya macho yako. Ukilijua hili hutozembea kwenye jambo la watoto wako, ikiwa ni mzazi mwenye mapenzi na watoto. Lakini kama ukuthamini hili, ukajifanya kwamba unawapenda watoto katika mambo ya kidunia, ukawalea kidunia bila misingi ya dini, ukawalea kimagharibi katika malezi yenye kufuata mila ambazo si za Uislamu, ukaona ndio unawapenda watoto wako, utakuja kulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia uadilifu wa Uislamu. Wakati tunatahadharishwa jambo hili la kuwakinga watoto wetu na moto, wako baadhi ya wazazi kwa sababu ya wema wao na walisimamia majukumu yao kwa watoto wao na kizazi chao, Allah atawakirimu. Wakati siku ya kiyama pana watoto wanaingia motoni na wazazi wao wanalia wakiwaona vijana wao, na pana wengine wanafurahia kwa sababu huko peponi walipo wameingizwa na familia zao wao na kizazi chao. Nasalullah an yaj'alana minhum, Allah tujalie ni miongoni mwa hao. Ukisoma Qur'an katika suratu At-Tur aya 21, Allah anasema akiwazungumza waumini, walladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum azim. Na wale ambao wameamini, walladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum, na wale ambao wameamini na kikawafuata wao kwenye hiyo imani kizazi chao, wattaba'tuhum dhurriyyatuhum biimanin, na kikawafuata wao kizazi chao kwa hiyo imani, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawaunganisha pamoja na wao, tutakiunganisha pamoja na wao kizazi chao. Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya watu na familia zao, mtu na mke wake, mtu na watoto wake, mtu na familia yake. Alhaqna bihim dhurriyatahum, tutakiunganisha pamoja na wao huko peponi kizazi chao. Adhim. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Fatir aya 8 anawazungumzia malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala walivyokuwa wanaomba dua, kuwaombea dua watu wema walioingia janna. Sikia maneno ya malaika, Rabbana waadkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum waman salaha. Angalia hapa, waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Ghafir aya 8, Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia malaika na dua zao. Wa hiya almalaika tad'u liman salaha min alabai wal abna, malaika wa Allah wanaomba dua kwa yule aliyekuwa mwema katika baba na watoto, wakisema Rabbana waadkhilhum jannati, e Mola wetu mlezi, twakuomba waingize hawa katika pepo. Waadkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, waingize wao katika pepo ambazo ni za kudumu. Jannati adn ay ad-daima, Pepo za kudumu, waingize wao katika pepo za kudumu, allati wa'adtahum, pepo ambazo umewaahidi wao. Waman salaha min abaihim, qala almufassirun waman salaha waman aman, na wale walioamini katika baba zao, wa azwajihim, na katika wake zao, wa dhurriyatihim, na katika kizazi chao. Malaika wanaomba dua Allah waingize wote hawa katika pepo za kudumu, mtu na wazazi wake na watoto wake na wake zake. Kisha Allah anamalizia aya hii, innaka antal azizul hakim, hakika wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye izza, ni mwenye nguvu na ni mwenye kuyahukumu mambo na kuyafanya kwa ufanisi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, suala la kimalezi ni suala zito, linahitaji tusimame kidete na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika jambo hili. Yoyote ambaye Allah amempa neema ya watoto na kizazi afahamu kwamba ana jambo zito kalibeba. Na kwa wale ambao hawajapata na wanaelekea kwenye kutafuta familia, basi wajiandae na jambo hili, wajiandae kihisia na kimaana kwamba wana dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna mambo ambayo wanawachuoni wanayataja kama vile ni misingi na ni sababu za kusaidia katika malezi ya watoto wetu. Tukiyafanya mambo hayo, basi huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatusaidia sisi kwenye kuwanyoosha watoto wetu katika njia ya Allah. Tutayataja baadhi yake kwa ufafanuzi wake kwa kadri ambavyo Allah atatuwafikisha katika hutuba hizi. Nimeyatizama katika haya yanayotajwa katika hizo usus, misingi ya kulea na sababu za kuwatengeneza watoto kimalezi. Kuna baadhi ya mambo nimeyachagua tutayazungumza katika hutuba hizi, kwa sababu nikiyatazama naona mambo haya tunayo sisi katika jamii zetu. Pengine ni mambo mabaya tunayafanya kwa watoto wetu, yanachangia kuwaharibu watoto, na mengine hapa ni mazuri hatuyafanyi kwa watoto wetu, twafanya kinyume chake. Pia tunachelewa kwenye kuwalea watoto wetu. Watoto wanakuwa, umri unakwenda, lakini maadili yanawaacha. Ususun wa wasail litarbiyati alawlad fi alislam, ni misingi na njia za kuwalea watoto katika Uislamu. Kuna mambo kadhaa tukiyazingatia huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatusaidia kwenye kazi hii ngumu. Nitayataja kwanza kwa haraka haraka uyasikie. Jambo la kwanza, at-ta'limu ad-diniyu, ni mafundisho ya kidini. Kujikita mzazi kwenye kuwafundisha watoto wake mambo ya dini kwa upana wake. Jambo la pili, at-tatbiqu al-amaliyu lililmi, ni utekelezaji wa kimatendo wa hizo ilmu ambazo watoto wetu wamesoma. Wakisomeshwa dini, kuwasimamia sasa kile ambacho wamekisoma wakifanye. Wamefundishwa kusoma Qur'ani, wanajua Qur'ani isomwe nyumbani kwako. Wamefundishwa ibada, watoto wazifanye ibada kama walivyofundishwa madrasa au walivyofundishwa na mwalimu wao, ibada zitekelezwe. Wamesoma adhkari, wafanye adhkari. Kuna mambo mabaya mabaya wamekatazwa wasiyafanye. Kuna adabu, adabu za kula, adabu za kuvaa, za kuingia chooni, za kutoka nyumbani. Vyote hivi wavitekeleze. Msimamizi wake ni wewe mzazi. At-tatbiqu al-amali lililm, utekelezaji wa kiamal kwa ilmu. Jambo jingine, alisti'anatu billahi fi dua lilaulad, kumtaka msaada Allah kwa dua katika malezi ya watoto wetu ni jambo la tatu. Jambo la nne, alqudwatul hasana, kiigizo chema. Wewe mzazi, kweli unazo CV za kimalezi? Unataka mtoto wako awe mwema, awe ni mutadayin dhu akhlaqin. Wewe mzazi wake, wewe baba, wewe mama, kweli mko hivyo? Mnastahiki kupata mtoto mwema nyie mlivyo? Waislamu wengi wanakosea hapa, wanawasukumia watoto madrasa, nendeni kwenye mambo ya dini. Yeye hana dini, yeye hana dini mwanaume wala mke wake, wengine hata hawaswali. Alqudwatul hasana, kitazungumzwa hichi kiigizo chema. Jambo jingine, alhubbu walhanan, mapenzi na kudekeza. Unayo hayo? Unayo hayo mapenzi kwa watoto wako na viwango vyake. Jambo jingine, atarbiyatu bil akhlaqi, ni malezi kwa tabia, kwa kuwafunza watoto wako tabia. Jambo jingine, al-adlu wal musawatu, uadilifu na usawa kwa watoto wako. Wewe unavyowalea watoto wako, una uadilifu kwenye malezi yako na usawa, au ni mzazi mbaguzi? Eti pana wazazi hao, pana watoto wako juu kuliko wengine. Wako wazazi hao wasiojielewa ambao wanawaharibu watoto wao kwa mikono yao kwa sababu ya kuwabagua watoto. Na mwingine amejengwa na familia yake, na hasa wale wenye mke zaidi ya mmoja, akabagua watoto wa mama huyu kuliko mama huyu, nani wa kwake? Pumbavu kabisa. Yako mambo hayo tutayaangalia. Jambo jingine, alhiwaru waniqash, kufungua korido ya mazungumzo na kujadiliana na wanao. Fursa hii iko kwako. Wewe ni mzazi wa hivyo, kwamba unaweza ukazungumza na watoto wako, ukawaachia wajieleze, wawe huru, waseme mtazamo wao, alafu kama pana jambo baya ukaanza kuwarekebisha kimazungumzo na ukavunja hoja kwa hoja. Uko hivyo? Au ni mtu wa majazba, mtu wa kulipuka, ukiingia nyumbani simba watu wakimbia? Tutaona huo ni ulezi. Alhiwaru wan-niqash. Jambo jingine, atashji'u watahfizu, kuwahamasisha watoto na kuwatia moyo wanapofanya jambo zuri, watie moyo. Wanapokata tamaa kwenye jambo gumu, watie moyo. Una tabia hiyo ya kuwatia moyo watoto wako, kuwahamasisha, au ndio kwanza unamvunja moyo wewe mzazi? Hebu leta nione ripoti yako hiyo, umekuwa mtu wangapi? Mtu wa 80, kilaza mkubwa wewe, kilaza, kiazi kabisa, sina mtu hapa, nitakuuza mimi wewe bwana, mtoto gani wewe? Ndivyo ulivyo. Sasa ukizungumza maneno haya ndio atakuwa mtu wa kwanza, lakini hujui athari unaompa mtoto wako kwa maneno haya. Ikiwa mzazi wangu ananiita kiazi, watu wa nje, unamwekaje mtoto wako? Tutaliona hili. Lakini pia tanmiyatul maharat, kuvikuza vipaji. Je, unavikuza vipaji vya watoto wako? Kwamba mtoto ana mwelekeo huu, unakubaliana naye ikiwa ni jambo la haki, au una mambo yako wewe tu unayo ya kikoloni, ni hayo hayo tu, ubadiliki. Mtoto ana mwelekeo huu na jambo lenye kufaa na kipaji anacho, unamlazimisha vitu ambavyo hawezi. Mtoto anamili kuwa shekhe, anapenda elimu ya dini, unamlazimisha lazima uwe fundi seremala, lazima uwe fundi gereji bwana, mimi nataka kama engineer hapa kwangu. Sasa hawezi, anataka ushehe. Mathalan, wewe unamsikiliza mtoto na kukuza kipaji chake, na vinginevyo anataka kuwa fundi seremala, mwenyewe anaweza kushika randa, ana kipaji hicho, unamforce awe rubani, asema zile hesabu sisiwezi za network zile ngumu, mambo ya kusoma dira, mimi niachie randa hii. Una tabia ya kukuza vipaji au ni mtu wa kufosi kwenye malezi unachokitaka wewe? Tutaona kwa hoja zake lazungumzwaje jambo hili. Jambo jingine, ikhtiyaru aljulasa wazumala wal ashab, kuwachagua marafiki ambao wanatembea na watoto wako na wanakaa nao, anakaa nao, marafiki anaosoma nao, anasoma madarasa gani, Panafundishwa nini? Pana watoto wa aina gani? Mtoto wako anasoma skuli gani? Ina watoto wa aina gani? Wana malezi yapi? Wataka mtoto wako wa Muislamu Sunni mwenye kujua tauhid, unamchanganya kwenye malezi ya kimagharibi kwa watoto wasiojua dini wala akhlaq, kwa sababu tunataka dunia. Ulitazame hilo. Marafiki wanaokuwa na watoto wako, marafiki anaosoma nao, jamaa zake wakoje, mielekeo yao, jambo hilo. Lakini at-tarbiyatu bitahni'a inda an-najahi wal-isaba wa bizajri wal-adhabi inda kathrati al-ghafla wal-isyan. Jambo jingine hili ni kuwalea watoto kwa kuwapa pongezi wakati wa kufanikiwa na wakati wa kupatia. Uwe na tabia ya kutoa hongera, pengine zawadi kwa watoto wako, lakini uwe unakemea na kutoa adhabu wakati wa kukithiri kughafilika na makosa. Lakini jambo jingine, taqdimu rifqi wallini ala alunfi wattankil, kutanguliza upole na ulaini kwenye kulea kuliko kutumia ukali na ukatili kwa watoto. Lakini jambo nyingine, talbiyatu ihtiyajati alawlad wa raghabatihim, kujibu haja za watoto na mahitaji yao na vile wanaovitaka. Wanakuagiza vitu, una uwezo navyo, unawaitikia watoto wako vile ambavyo wanakuagiza. Mzee tuletee hiki, baba ukija njoo na hiki, unapeleka? Au unataka wao wanyooke tu, lakini baba mwenyewe bakhili, mchoyo kama nini, huna huruma. Kujibu maombi ya watoto na haja zao. Jambo la mwisho ambalo tutalizungumza ni tajnibuhum khilafati alaila, kuwaepusha watoto na mizozo ya kifamilia. Magomvi yako na mke wako usiwachanganye watoto, wala usipende kutoa maneno ya shombo baina yako na mke wako mbele za watoto, unaharibu kulea. Haya ni mambo 15 hasasa ya maana sana, na watu wengi tumefeli hapa, na wanawachuoni wetu wanayachambua na kuyazungumza mambo haya kwa dalili na misingi. Kipi kinafaa, kipi hakifai, utaratibu upi sahihi, utaratibu upi haufai. Insha Allah taala tutadili kuanzia khutba ijayo na kuyachambua mambo haya moja baada ya jingine biauni Allah subhanahu wa ta'ala. Bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa aqimis salah.